Ukimwona Candy utazani Cindy, na hata ukimwona Cindy utazani Candy. Wanafanana kama mayai.
Kufa malaya mkubwa.
Kiss Me. Makala anabaki njia panda ndani ya mtima wake,
Mbona sielewi? Nani Cindy kati yenu?
anashindwa kujua nani Cindy na nani Candy.
Shida yangu ni kuona ukimwaga damu.
Bonge la picha toka kwa mwongozaji wako mahiri Musa Banzi.
Ha, Cindy.
Kiss Me. Hata wewe unaweza kushindwa kujua nani Cindy na nani Candy. Usikose nakala yako toka kwa wasambazaji Wananchi Stores, best in town.
Mimi mnanichanganya, sijui hata.
Hot Love, mapenzi motomoto. Derek anazama kwenye penzi la Chakudoa.
Ukitazama kuna sura inataka mapenzi hapa.
Hot Love, mapenzi motomoto. Je, umeshawahi kupendwa wewe? Je, unajua ni nani anayekupenda?
Sisi ni watu wa kazi, tuko duniani kwa ajili ya fedha.
Shuhudia maisha ya ufukara yanayopelekea mzazi kumruhusu bintiye kuingia katika biashara ya ukahaba. Hot Love, mapenzi motomoto. Mtunzi ni Mustafa Waziri West, toka kwa wasambazaji wako Wananchi Stores, best in town.
Bwana, tafadhali. Naomba toka.
Kwa mara nyingine tena, Sultan Tamba Film wanakuletea filamu kali ya kufungia mwaka,
Msimjui yupo sebuleni.
Maanake wanawake wa siku hizi wabaya sana kwa mambo ya malimbwani.
Best Friend,
Mpaka nakuja hapa mimi nahangaika naishi kinyama tu.
Hamna, nyinyi wenyewe mambo mengi sana.
Babu, klabu home home. Afu unaongea sana, unalemba sana babu. Mimi naweza kula ugali kwa babu.
itakayokufanya uburudike siku nzima, isiyochosha wala kuboa. Best Friend.
Huwa tu.
Usingoje kuhadithiwa, pata nakala yako leo
Mchangani kabisa kwanza wewe.
kutoka kwa wasambazaji wako Wananchi Stores, best in town.
Yebo yebo.
Unakuja mchafu uja woga.
Unaweza ukavunja mbavu zako kwa maumivu ya kicheko pale bondia toka Marekani Joti anapopandishwa jukwani na promota Uchwala King Majuto.
Mimi nakwambia nitakuuza nyani.
Una akili ndio maana unakula mawe.
Yebo yebo.
Ulaya yenu hiyo ndio maana minyoo yenu mmesuka, ndio maana Ulaya.
Ni kichekesho cha kisasa kitakachosuuza moyo wako. King Majuto na Joti, nani ataibuka yebo yebo? Mwongozaji ni Musa Banzi
Nini maharage nini?
Ah, no, so maharage babu.
Eh?
Nakula kidango babu.
kutoka kwa wasambazaji Wananchi Stores, best in town.
Si rahisi kuamini, chozi la damu, mama azulumu penzi la mwanaye na kusababisha uchungu na vilio.
Huoni kwamba mimi ni mchumba wa mwanao Suzi?
Hivi hujui kama mimi nakupenda?
Ni filamu ambayo hutakiwi kukosa.
Kuolewa atakuwa wewe, kuolewa mchezo.
Chozi la Damu,
Ee Mungu wangu, mimi na mkosi gani?
chini ya utunzi wa Sultan Tamba. Jipatie nakala yako kupitia wasambazaji wako Wananchi Stores, best in town.
Ni mchekecho wa huba toka chini ya uvungu wa moyo.
Lakini una jeraha.
Jeraha la moyo.
Shanaiza.
Shenaiza, mapenzi mazito,
Nakuahidi sitakunywa tena.
Tatizo nini?
usaliti,
Soma. Uso lako ni la kinafiki.
simanzi,
Samahani.
Samahani kwa kipi?
machozi,
Shenaiza.
Shenaiza, Jeraha la Moyo, toka kwa mtunzi machachari Mustafa Waziri West. Shenaiza, Jeraha la Moyo, kutana na Jema Isa Shenaiza, Andrew Simeon Edu, Ija Amidu, Mr. Chandi. Shenaiza, Jeraha la Moyo, toka kwa wasambazaji wako Wananchi Souls, Best in Town. Sasa ipo madukani, jipatie nakala yako.
Sasa niambieni wazee. Tushaingiza mzigo wenyewe wa nguvu. Sasa kuhusu kugawana inakuwaje?
Mimi naona hapo Jisu mgao ni pasu kwa pasu. Au unasemaje Isa?
Unajua mimi naongelea kuhusu mambo ya mgao, lakini mimi sijaafiki tendo hilo.
Hujaafiki nini sasa?
Jisu, hivyo una uchungu na Watanzania wenzetu watakaoenda kununua hicho chakula kuhusu mfanyabiashara atakapoenda kuuza hiyo?
Hiyo ni shauri yake. Sisi kazi yetu ni kupakia mzigo na kupeleka kule unakotakiwa kufika. Full stop.
Hivi wewe Isa, unajifanya una huruma sana eh? Kwa hiyo hizi hela wewe huzitaki.
Kuna sio taka hela.
Sasa kitu gani unaleta kipingamizi?
Vizuri, sio kipingamizi. Swala tunaloliweka hapa ni ubinadamu. Hebu tuangalieni wote. Tumebeba asidi ambayo ni hatari. Hakuna asifahamu. Njiani tukapata mzigo mwingine ambao ni chakula, unga. Kwa tamaa ya pesa mkakubali kuchanganya unga na asidi.
Stop. Isa, wewe ulikuwa pamoja na sisi. Unajitoa sasa hivi eh?
Jisu, mimi nilikataa kubeba ule mzigo. Nyinyi madereva mnilazimisha.
Beno, unamsikia?
Nimemsikia. Ina maana yeye hazitaki hela sio?
Ndio manake. Kwenye mgao yeye hayumo.
Hiyo mimi sijali. Ninachowaambia kutoka ndani ya moyo wangu, mmefanya kitu kibaya kwa Watanzania wenzetu.
Basi kwa taarifa yenu, ile asidi imepasuka na kuingia ndani ya unga.
Sasa Isa, sisi kosa letu ni nini?
Nyinyi hamlioni? Ilitakiwa sisi tukaripoti polisi ili mfanyabiashara asiuze ule unga.
Polisi? Na wakati tulipakia mzigo wa hatari.
Kama mlijua ni mzigo wa hatari, kwa nini mliupakia? Hebu fikirieni, ni Watanzania wangapi watakao kufa baada ya kutumia ule unga?
Hiyo ni juu yao. Kama ni makosa atakuwa ameyafanya yule mfanyabiashara, sio sisi.
Sawa sawa kabisa. Sasa hebu tuambie, kwenye mgao tukuweke au tukutoe?
Nashukuru kwa swali zuri kama hilo. Nitoeni. Siwezi kupokea pesa kwa kuangamiza Watanzania wenzangu. Hata siku hii, hata siku moja Jisu.
Asante sana Isa. Ila nakuomba sana. Habari hizi ziishie hapa hapa mezani. Isifike kwa mkuu. Isa mimi bado sina imani naye kabisa.
Kwa nini?
Amekuwa mzito katika kugawana zile pesa.
Wewe unafikiri tungefanya nini Jisu? Dunia ya leo hii usipokuwa na moyo ujasiri unaweza ukafa maskini.
Lakini mimi nafikiri hata akituchomea kwa bosi atakuwa amekata tawa ambalo tumekalia wote.
Wote watatu tutaanguka.
Kweli?
Kwa maana watu waoga kama wale haifai kwenda nao safari.
Tatizo watu wengine hawakwepeki. Yeye gari hawezi kuendesha, afu anang'ang'ania kwenda.
Eti anajifanya kondakta.
Kondakta kwenye gari ya mizigo.
Jisu, watu kama wale siku nyingine tunawawekea mzigo wa hatari afu tunaenda kuwastoa polisi.
Ewa, hiyo ndo dawa yake.
Okay basi Jisu, tutaonana kesho.
Poa, tutaonana. Oh, Clara.
Oh, Jisu. Mambo vipi? Mbona safari umewahi kurudi?
Safari hii sijaenda mbali sana, nilikuwa Tanga.
Oh, za safari.
Salama.
Nimetoka kuchota maji kidogo kwa ajili ya kufua.
Sawa. Sasa baadaye tutakuja nyumbani.
Nitakuja.
Mama vipi hali yake?
Ajambo, yuko ndani.
Sasa nipe kitu leo inataka. Asante. Baadaye basi.
Sawa.
We Clara, bado nafua tu. Saa ngapi sasa? Hebu angalia kwanza. Utakwenda saa ngapi sokoni? Utapika saa ngapi? Utaosha vyombo saa ngapi? Mbona mtoto mvivu sana wewe? Nataka nikirudi hapa nikute chakula tayari.
Mama, sasa wewe unakwenda wapi?
Ati unaniuliza nini? Unaniuliza mimi nakwenda wapi wewe? Tuko mahakamani hapa. Nikuulize uniulize? Uwe na adabu wewe, wewe sio kuniuliza mimi maswali hayo.
Sasa mama, uko katika safari zako, si bora ungepitia sokoni?
Nipitie mimi sokoni? Ha! Niache kwenda kwa safari zangu za maana, nipitie mimi sokoni. Sasa mimi nakwenda kwa mjomba wako, nitarudi jioni. Wewe umepika, hukupika, shauri yako mwenyewe na uvivu wako huo. Mwendo wa simu.
Hello, Clara. Hey, Joy.
Mambo vipi?
Poa.
Za siku?
Nzuri, karibu.
Ah, asante. Unafikiri basi nakaa shoga yangu? Nimepita mara moja tu kuja kukusalimia.
Karibu, mimi niko pale nafua nguo zangu tu kidogo.
Usijali, nashukuru sana. Ila kuna jambo moja kubwa tulilokopo limenileta hapa.
Ni lipi hilo shoga yangu?
Ah, usijali. Unamjua yule kakangu anaoitwa Frank?
Namfahamu vizuri sana.
Basi huyo huyo ana sherehe yake ya kuzaliwa inafanyika Jumamosi. Nataka uwepo.
Nashukuru kwa kunialika.
Utakuja?
Itabidi nimwage mzee.
Yaani kama bado unaye
Nampenda yeye, ndo sakafu wa moyo wangu.
Nashukuru kwa hilo. Ina maana yeye akikukataza hutaweza kuja?
Na yari.
Okay, lakini naomba usiniangushe. Nakutegemea sana Clara.
Oh, Clara, karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Vipi?
Poa.
Mambo?
Safi.
Karibu sana.
Asante.
Nashukuru nimekuita umekuja ili nikueleze jambo moja ambalo huwa nalirudia na nitaendelea kulirudia.
Jambo gani?
Nakupenda. Nakupenda sana.
Jisu, hata mimi nakupenda. Tena nakupenda kuliko wewe unavyonipenda mimi.
Nashukuru sana. Unamfahamu Isa?
Isa simfahamu.
Beno?
Beno namfahamu.
Sasa Beno na Isa tulienda pamoja wote Tanga.
Sasa madereva wote hao mnaendeshaje gari?
Madereva ni mimi na Beno. Isa ni kondakta tu kwenye gari. Na kuna jambo lilikuwa limetokea wakati tunarudi kutoka Tanga.
Jambo gani hilo?
Kuna mzigo tulipakia ambapo lakini ni kinyume na taratibu zetu za kazi, ili tu tuweze kupata fedha za kujikimu.
Sasa tatizo liko wapi?
Tatizo lipo kwa mwenzetu ambaye ni Isa. Tunahisi anaweza akamwambia bosi.
Wasiwasi wenu tu. Kwani Rais alikuwepo? Hawezi akamwambia. Ila kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani? Niambie.
Joyce unamfahamu?
Joy yule uliokuwa unasoma naye?
Ndio.
Ndio namfahamu.
Kaka yake ana sherehe ya kuzaliwa.
Okay. Kwa hiyo
wamenialika niende.
Peke yako?
Wamenipa kadi ya mtu mmoja.
Okay, mimi sijali. Mbona itakuwa ni lini?
Jumamosi.
Sawa. Lakini Clara, mimi nakupenda sana. Kazi zangu ni za kusafiri. Nasafiri na kaa muda mrefu bila kuonana na wewe. Lakini upendo wangu uko pale pale, haubadiliki. Nakupenda, taendelea kukupenda. Wewe ndo sakafu wa moyo wangu.
Jisu, nashukuru sana. Hata mimi pia nakupenda. Wewe ndo sakafu wa moyo wangu.
Naomba uwe mwangalifu sana.
Hata wewe pia uwe mwangalifu huko uendako.
Isa, umetusaliti Isa.
Mimi sijawasaliti. Una uhakika unaosemacho?
Uhakika tunao. Wewe tubadilikia mapema tangu tulipokuambia tugawane zile pesa.
Hiyo sio sababu Jisu. Hiyo sio sababu.
Kumbe sababu ni nini?
Sababu ni damu iliyomwagika ya Watanzania baada ya kula ule unga wenye asidi.
Sikiliza Isa, usitufanye sisi watoto wadogo. Tuna akili zetu timamu. Wewe utakuwa umemwambia bosi. Kwa nini usikubali kuwa nilimwambia?
Mimi sijamwambia. Kama mnafikiria hivyo sawa.
Sawa, lakini ujue mioyo yetu ina kinyongo na wewe. Siku moja tutakuonyesha.
Hilo ukae ukitambua.
Jisu, mbona sikuelewi? Una kitu gani hasa kinachokusumbua ambacho unashindwa kunieleza mimi?
Wewe acha tu mpenzi.
Jisu, siwezi kukuacha. Tatizo lako ni tatizo langu. Iweje leo wewe uwe kwenye shida mimi nikuache?
Sikiliza mpenzi. Matatizo yangu huwa sipendi mtu mwingine ambaye amuhusu apate nayo shida.
Lakini mbona mimi si mtu mwingine? Mimi si mpenzi wako?
Nafahamu hilo Clara. Tena ni zaidi ya mpenzi. Wewe ni sakafu ya moyo wangu.
Sasa je? Tena mimi ni mtu wako wa karibu, kwa nini usinieleze?
Clara, naogopa kukuumiza. Naogopa kukuumiza Clara.
Kwa hiyo uko tayari kuumia peke yako?
Pengine mimi ni mwanaume Clara. Na uwezo wa kuhimili mikiki mikiki na vishindo vya maisha.
Jisu, mimi siko tayari. Ni heri wote tuumie kwa pamoja.
Clara, nakupenda. Nakupenda sana Clara.
Hata mimi pia nakupenda. Nakupenda sana. Hakuna asiyejua hilo. Hata mama pia anatambua.
Kwa hiyo uko tayari nikueleze linalochoma moyo wangu?
Niko tayari.
Unakumbuka nilikwambia kwamba kuna mzigo wa hatari ambao tuliubeba?
Nakumbuka.
Na vile vile nikakwambia kuna mwenzetu mmoja anaitwa Isa ambaye tulikuwa tunamuogopa kwamba anaweza akamwambia bosi wetu.
Nakumbuka.
Hicho ndicho kilichotokea. Isa ametuchomea kwa bosi. Alikuwa akitegemea kwamba labda yeye ataonekana wa maana zaidi yetu sisi. Lakini la kusikitisha, wote tumefukuzwa kazi.
Sasa Jisu, unafikiri itakuwaje?
Nitafanya nini? Ilibidi tu nimkabidhi bosi funguo zake.
Kwa hiyo sasa hivi una kazi?
Hujakosea. Sina kazi Clara.
Sasa itakuwaje Jisu? Mimi nimeshamaliza shule na mama hana uwezo. Tutaishi vipi?
Clara, kutokuwa na kazi mimi sio mwisho wa maisha na sio mwisho wa mapenzi yetu. Mimi nitaendelea kukupenda daima. Je, wewe utaendelea kunipenda
Nitaendelea kukupenda daima.
kwa shida na raha?
Ndiyo.
Asante sakafu wa moyo wangu.
Ah, Jisu, kweli unanipenda?
Nakupenda Clara.
Siamini.
Amini Clara, nakupenda. Na kuvisha pete hii iwe ushuhuda wa uchumba wetu.
Mambo vipi Clara?
Safi tu.
Umependeza.
Asante. Umekuja kufuata nini uswahilini kwetu?
Nimekufuata wewe.
Umepajuaje?
Kanielekeza shoga yako Joy.
Yaani je, ndio kakuelekeza wewe? Ataipata.
Acha maneno hayo. Hebu ingia kwenye gari tuongee kwanza.
Samahani, sitoweza. Unajua nina kazi nyingi nyumbani. Natakiwa kuosha vyombo, kupika na vile vile mama hayupo.
Hivi Clara, kwani kila anachokuomba hutaki?
Sio hivyo Frenki.
Ndio maana yake, mara ya kwanza ulinikatalia kwenye sherehe. Hii sasa mara ya pili unanikatalia.
Ah, Frenki, usiongee hivyo.
Okay basi ingia kwenye gari tuongee, nikupeleke hadi nyumbani.
Nashukuru nimeshafika nyumbani kwetu ni pale. Samahani Frenki, boyfriend wangu yule pale ananisubiri, asije akanifikiria vibaya.
Yaani wewe ndio boyfriend wako wewe?
Ndiyo.
Okay, sikiliza Clara, penzi langu kwako daima huwezi kulikimbiza. Nakupenda sana.
Yule ni nani?
Yule kaka yake na Joy.
Ah, kwa mwangalifu.
Kaka yake na Joy.
Sawa. Mimi dereva siku nyingi sana, hakuna mtu asiyenifahamu. Ushaelewa? Kwa hiyo sioni sababu ya wewe kuninyima gari. Nipe gari yako mimi nifanye kazi.
Hamna tatizo, mimi sio mwenye gari. Dereva gari hii amefiwa na mama yake.
Sikitika sana. Kwa maana hiyo gari inatakiwa iende Songea.
Inabidi twende Songea. Wewe kama uko tayari, inabidi tuongozane twende kwa tajiri.
Hii haina shaka. Mimi ni dereva siku nyingi sana, kwa hiyo hamna tatizo lolote. Nipeleke.
Hey, Clara, mambo?
Poa.
Vipi, umekuja kumwangalia Jisu?
Nimekuja kumwangalia Jisu.
Jisu kasafiri. Vipi? Una habari?
Sina habari.
Mbona leo siku ya pili hajaonekana hapa nyumbani?
Siku ya pili?
Ndiyo. Kwani hajakuaga?
Hajaniaga.
Mimi nifikiri sisi tu wapangaji wenzia, hata wewe. Pole, mimi naenda kuosha vyombo.
Haya, mimi nakwenda zangu.
Ah, karibu.
Asante.
Mama, kwa nini Jisu ananifanyia hivi? Na anajua kabisa kwamba mimi nampenda. Anaondoka bila kuniaga.
Pole sana mwanangu, najua jinsi gani moyo unavyokuuma.
Moyo unaniuma mama.
Ni jinsi gani Jisu anavyonidharau mimi.
Pole sana mwanangu, unajua jinsi gani roho inavyokuuma, lakini usiumie sana. Hatuwezi kujua kwa nini ameondoka bila kuaga, amepata matatizo gani hatujui. Kwa hivyo usiumie sana mwanangu, basi pole.
Mama, hii ni mara ngapi mama? Jisu anaondoka bila kuniaga.
Lakini si unamjua matatizo yake na kazi yake. Kazi yake unaijua. Huwa anaambiwa ghafla aondoke, sasa atakataa, na yeye anatafuta pesa. Mvumilie, atarudi tu.
Sawa mama.
Frank, unajua mimi nachelewa nyumbani. Ni kitu gani kilichokufanya unilete huku? Hebu nieleze.
Clara, wewe sio mtoto mdogo. Ina maana mpaka dakika hii hujajua nini kinachonisumbua katika moyo wangu?
Bado sijajua Frank.
Unajua wewe, hata macho yako yanakusuta.
Macho yangu ndivyo yalivyo.
Ndivyo yalivyo eh? Hata ukikataa unaonekana umekubali eh?
Frank, unajua kwamba muda unaenda. Niambie ni kitu gani hasa ulichoniitia hapa?
Okay. Wewe, listen. Unajua mimi nakupenda Clara. Hebu nipe nafasi ndani ya moyo wako Clara. Niutumie. Nakupenda.
Hilo nimeshakwambia na nimeshakuelezea kwamba mimi nina mtu na ninampenda, siwezi nikamsaliti mtu wangu. Unadhani atanifikiria vipi?
Mtu wako mwenyewe ndio yule ninamuona. Una hadhi ya kuwa na mtu kama yule Clara.
Kwa nini nisiwe na hadhi naye?
Uendani naye?
Basi yule ndio ninaendana naye. Mimi ananipenda na yeye nampenda. Sioni sababu ya kumkashifu. Frank, naomba ruhusa niondoke.
Okay. Naomba basi unifikirie.
Kwa heri. Mama, nimeona!
Nini mwanangu bwana?
Mama, siamini mama. Nataka niende chuo kikuu mama.
Mwanangu basi waone basi.
Mama, siuangalie hapo, angalia angalia vizuri. Jina langu hilo hapo. Tafuta ushahidi.
Waone macho yenyewe.
Mama, hii jina uone hilo hapo hilo? Yaani siamini mama.
Ah, kweli hapa.
Unaona?
Clara Nguvumali. Hata mimi kumbe kulikuwa nafanya unaona?
Hey, yaani mama, hebu nipe gazeti, lazima nikamwambia na Joy mama.
Shika mwanangu kidogo. Lakini mwache changanye kidogo. Fanya jambo la maana. Chuo kikuu si mchezo. Mungu wangu. Pengine mtoto anaweza katuondoa umaskini huyu. Mungu wangu. Nashukuru sana.
Joni, siamini.
Huamini mwanangu Joni.
Siamini mwanangu Hivi kweli? Ni ndoto hii. Angalia nimepasi.
Umepasi?
Si hapa Clara Nguvumali. Umeona?
Jamani, hongera. Hongera Clara.
Yaani siamini. Siamini kabisa kama nimefaulu.
Hata mimi siamini kama umefaulu.
Kwani mimi nina nini nisifaulu?
Jinsi ulivyokuwa unakuja shuleni siku moja moja, leo hii Clara wewe umefaulu.
Kuja kwangu siku moja moja shule isiyo sababu. Kila mtu na akili zake.
Hata hivyo walimu wamekupendelea.
Ah, Joy, wanipendelee mimi wananijua?
Hawakujui. Naomba tuachane na hayo. Mimi nimefeli, lakini nina uhakika wa kusoma kutokana na uwezo wa wazazi wangu na kuendelea chuo kikuu. Sasa sijui wewe mwenzangu. Mbona unaimba hivyo? Usife moyo Clara. Huenda Mungu akajalia ukaendelea na chuo kikuu. Sawa?
Sawa Joy, nimekusikia.
Naomba usiwe na shaka kuhusu hilo. Haya. Nikuletee kinywaji gani?
Asante Joy. Fulani niliyokuwa nayo haihitaji kinywaji. Mimi naona tu bora niondoke.
Hey, Clara. Haya, bye Clara.
Haya, Mungu akipenda tutaonana.
Haya, usijali, lakini usiwe na hofu yoyote.
Haya. Haya.
Tutaona.
Mwanangu, najua sana kiu yako, unataka kusoma ili jina lako lisikike na lijulikane katika nchi hii. Lakini mwanangu, uwezo wangu mdogo, pesa zinazotakiwa ni nyingi, na mimi sina uwezo wa kuzipata hizo pesa. Kwa hivyo usisikitike sana mwanangu.
Mama, haiwezekani. Sekondari nimesoma hivyo hivyo kwa kusimama. Naweza nikakaa mwaka mzima nisiende shule, eh? Leo hii mama nimefaulu tena chuo kikuu mama.
Mwanangu, najua sana roho yako inauma, hata mimi pia inaniuma, lakini nitafanyaje mwanangu? Na mimi hela sina, eh? Nitafanya nini? Nitazipata wapi hela zote nyingi zilizotajwa hizo mwanangu? Kwa nini sitaki maendeleo yako? Nafikiri kupata kwako wewe ndio kupata kwangu mimi mwanangu, sina hela.
Joyce huyo tena hata hajafaulu vizuri. Leo hii anapelekwa chuo kikuu na wazazi wake.
Oh, mwanangu, unalinganisha Joyce na mimi? Wazazi wake Joyce wote wapo, wana uwezo. Mimi sina kitu, isitoshe kitu mimi niko peke yangu. Wewe mzazi wako yuko wapi wa kiume? Hivi mwanangu, unanipeleka mbali mawazo yangu, najua. Sio kama sipendi mimi pata elimu wewe. Kwani hao mawaziri na wabunge wanatoka wapi? Si kwa chuo kikuu mwanangu. Sina mwanangu, naomba unisamehe na mimi najisikia vibaya. Nikaingie wapi nikope mwanangu asome jamani, sina uwezo. Hata kukopa nikubalia nani mwenzangu na mie? Sina msingi, sina biashara. Mungu wangu nisaidie mwanangu asome. Sina mbele, sina nyuma mimi. Kakope wapi? Sijui, labda niende kwa mjomba wako nikajaribu. Elimu ndio kitu kikubwa mwanangu. Bila elimu mbona thamani?
Mama, basi nyamaza, usilie sana, ukilia unanitia machungu mimi. Basi nitabaki nyumbani.
Sasa ukibaki nyumbani utafanya nini? Kama vile unaona kama mimi uniamini labda nakukomoa, kumbe wote manufaa yetu mwanangu hayo.
Sio hivyo mama, na machungu kutoka moyoni. Nataka nisome niwe mwanasheria ili baadaye nije kuikomboa familia yangu mama.
Basi pole mwanangu, ngoja tujaribu kesho labda kwa mjomba wako. Akifanikiwa Mungu yupo utasoma. Tuzidi kuomba Mungu tu mwanangu.
Sawa mama.
Habari yako kaka?
Salama.
Za siku.
Nzuri, karibu.
Asante. Nimekuletea barua yako kutoka kwa Yesu.
Asante Johari.
Haya, sijali, mimi naenda.
Haya, nashukuru. Karibu tena.
Haya, asante, bye.
Kwa sakafu wa moyo Clara, ni matumaini yangu huu mzima. Mimi huku sijambo, hofu na mashaka ni juu yako wewe uliye mbali na upeo wa macho yangu. Clara, samahani sana, najua utakuwa umejisikia vibaya sana kwa kuondoka bila kukuaga, lakini naomba samahani, haikuwa kusudio langu, bali nilipata gari ghafla, nikatakiwa niende Songea kupeleka mzigo. Dereva wa gari lile alipata msiba. Huku Songea naendelea vizuri, ila nakosa raha sana kuwa mbali na wewe. Vipi hali ya mama? Shule je, unaendeleaje? Kwa mawasiliano zaidi andika barua na umpe Beno, yeye anawajua madereva wanaokuja huku Songea. Clara, kumbuka nakupenda, nakupenda daima. Toka kwa sakafu wa moyo wako, Jisu.
Kwako sakafu wa moyo wangu Jisu. Utakapokujua hali yangu, mimi ni mzima wa afya, hofu juu yako. Jisu, nilipatwa na ganzi na moyo wangu ukavunjika pale ulipoondoka bila kuniaga, na umenirudishia pumzi ya uhai wangu pale nilipopata barua yako. Hali ya mama sio mbaya sana, ila bado miguu inamsumbua. Mimi Mungu amenisaidia, nimefaulu mtihani na natakiwa nijiunge na chuo kikuu. Lakini kuna kitu kimenivunja moyo. Mpaka sasa Jisu, sina uhakika kama nitasoma. Jisu, nitafurahi siku utakayorudi. Wasalamu, sakafu wa moyo wako, Clara.
Yako.
Nzuri tu anti.
Samahani, nilikuwa namuulizia Justin, sijui ndio wewe.
Justin ndo mimi. Sijui ulikuwa una shida gani anti?
Nimeelekezwa na Beno kwa wewe kesho unasafiri unaelekea Songea. Kwa hiyo ninataka nikupe mzigo umpelekee Jisu.
Sijui ulikuwa una mzigo gani?
Sina mzigo mkubwa ila nina barua yake nataka umpelekee.
Ah, barua tu. Haina neno.
Mwambie namsalimia sana.
Sijui nimwambie inatoka kwa nani?
Mwambie inatoka kwa sakafu wako wa moyo Clara.
Asante sana. Imefika. Kesho nategemea kuondoka kuelekea Songea.
Nashukuru, safari njema. Haya, kwa heri.
Shikamoo mama.
Marahaba, hujambo?
Jambo. Sijui Clara nimemkuta.
Clara?
Yeah.
Kwani wewe nani?
Mimi naitwa Frenki.
Frenki? Frenki. Kwani wewe ukoje naye Clara?
Mama. Clara rafiki yangu.
Rafiki yako?
Ndio.
Urafiki gani wa mke na mume? Mbona sijawahi kusikia mimi? Rafiki yako kivipi?
Mimi kakake na Joy.
Kaka kina Joy?
Ndio mama. Joy ambaye ni rafiki na Clara.
Ah, imekuwa bahati na Clara mwenyewe huyo. Ongea naye mwenyewe.
Clara, mambo vipi?
Poa. Mama, samahani. Huyu ni Frenki, kakake na Joy.
Kwa hivyo marafiki wote wawili, kaka, dada wote. Yaani mtoto umenivunjia heshima kabisa. Mpaka nyumbani nawaleta hapa, si ndio eh? Sasa nitahama hapa niwaachie nyumba. Mkaribishani vizuri makaka na madada. Ha, karibuni sasa.
Asante.
Asante.
Frenki, tafadhali naomba tuongelee nje.
Kweli mama?
Kweli mama.
Clara, najua una matatizo.
Wazazi wako hawana uwezo na wewe mwenyewe unapenda sana kusoma. Ili ndoto yako itimie, milioni 3 hizi Clara, pesa taslimu za Kitanzania.
Frank, nani amekwambia kwamba wazazi wangu hawana uwezo wa kunisomesha?
Unajua Clara, dunia haina siri. Joy dadangu ameniambia kwamba umefaulu, mama yako hana uwezo wa kukulipia. Milioni 3 hizi Clara. Kama hazitatosha utanijulisha nikuongeze nyingine.
Frank, umeamua kutoka ndani ya moyo wako kunipa hizi pesa kwa kunisaidia?
Exact. Exact Clara. Sitanii. Come on Clara, take it. Sitakusaidia. Okay. Any problem utanijulisha. Okay?
Mama, hata siamini, milioni 3.
Waamini nini?
Milioni 3 mama.
Milioni 3 umezipata wapi?
Hey, mama, dunia hii kuna watu wenye pesa lakini wanashindwa kuzitumia.
Umezipataje?
Mama, amenipa Frenki.
Kakupa Frenki.
Ndiyo mama.
Frenki ndo nani?
Mama naye kwa kusahau. Sio aliotoka hapa sasa hivi kakake na Joy.
Ah, ndio choje hapo kwa milioni 3.
Ndiyo mama, wewe huoni ni bahati hiyo?
Bahati hiyo.
Sina shida tena na masomo yangu.
Yaani bahati hiyo ya kukupa wewe milioni 3.
Ndiyo mama.
Sio kaka yako, sio mjomba wako, wala sio babako. Akupa milioni 3 hivi hivi. Umezikumbatia kabisa. Milioni 3 mama. Kwanza hela hizo, hebu niangalie kwanza. Ah, shika mwenyewe hela zako. Mama yangu, mtoto mbaya wewe. Mimi tangu kuzaliwa sijazishika hizo milioni 3. Wewe unazikupatia bila wasiwasi. Ama kweli usiojua usiku wa giza. Milioni 3 mtoto umezishika hivi hivi. Sasa nakuagiza na nakwambia. Hizo hela haraka sana kazirudishe. Huna hata uoga. Wewe utapewa hivi hivi milioni 3. Na tu milioni 3 zina uzijue kazi yake nini na matokeo yake nini. Utaota kibiongo mtoto. Huna haya wewe. Hakuzipata kwa siku moja hizo, ukazipatia tabu. Na wewe utazipatia tabu kwa siku nyingi vile vile kama ulivyozitafuta hizo hela. Zirudishe. Mwangalie vile. Baki na umaskini wako hela sitakuziona. Umesikia hivyo? Haya. Baada ya dakika 2 sikuoni hapa. Futika, rudisha hela hizo. Pumbavu huyu.
Basi nikwambie Frank, zile hela ulizonipa zimezua mzozo mkubwa kati yangu mimi na mama.
Kwa nini?
Mama anasema kwamba zile pesa ulizonipa si kwa ajili ya kunisaidia.
Sasa mama yeye anadai kwamba mimi nimekupa kwa lengo gani?
Yeye anadai kwamba nitakuja kuzilipa na zitanitokea puani.
Haya ni mawazo potofu Clara. Mimi nimekupa zile pesa kwa lengo la kukusaidia kwa sababu wewe ni rafiki wa dada yangu Joy.
Sasa mimi nitafanyaje na ikiwa napenda sana kusoma?
Hapo sasa mama yako anakukosesha elimu.
Zile pesa ziko wapi?
Hizi hapa nimekuja nazo, ziko ndani ya mkoba. Hataki hata kuziona.
Sasa sikiliza, wewe si unapenda kusoma? Sasa hizi pesa kalipie chuo. Sawa? Na zawadi nyingine hapa nimekuletea.
Frank, unanipa tena pesa nyingine unaongezea matatizo?
Sio pesa, hii ni zawadi nyingine, utapoifungua utajua ni nini. Yaani watu wanatafuta pesa, nyinyi mnazikataa pesa.
Umeficha nini? Mbona unataka kweke? Si unaenda kuuliza? Kuingia mlango tu kwa mikono kwa nguvu nyuma. Na kuuliza unaniangalia. Sina kuuliza wewe. Umeficha nini nyuma huko?
Sijaficha kitu mama.
Na hicho nini kilichodondoka? Inama. Hichi nini? Hivi wewe unanificha mimi au unajificha mwenyewe? Mwanangu utatembea vibaya hivi. Na kukanya kila siku husikii. Hivi utamsikia nani wewe mwanangu? Yule akikwambia masikio yako haya umsikilize akuingie nani? Kama sio mimi mamako. Huna baba wewe, huna kaka. Unamtegemea nani? Huna hata shangazi. Unamtegemea nani mwanangu eh? Hivi unataka kunichanganya mimi au vipi? Unadanganyika na waruka njia eh? Kuna masomo ya wanaume hapa. Ya hata chuo kikuu hakuna somo hilo. Wanakudanganya kwa hivyo.
Basi mama, nimekosa.
Kama leo umekosa, jana nimekosa, juzi nimekosa.